Hello, hello.
Welcome, welcome everyone.
Welcome to our show, From Anything to Everything.
From
I am Amani Brian, your lovely host with, and we have,
Norbert Kira, your second host.
Derick Marco.
yeah, he's our guest. He's our brother from another mother.
Yep, that's the man.
Thank you.
Sasa leo tutakuwa tunaongelea
Ah, leo bwana, sijui tufanyaje. Question and answers.
story kama kawaida. Ile ilikuwa story time with Paul,
Hii ni story time with Derick.
story time with Derick.
Sasa kaka Derick, unaweza ukatutambulisha kwanza na story yoyote utakayoifikiria hapo ulipo ulionayo. Anything, anything, any story ambayo unayo hapo akilini. So hata lazima iwe na funzo.
Mimi nina story nyingi.
Hiyo naipenda hiyo.
Hapo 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 ndo kwenyewe.
Story ambayo mimi nilikuwa nayo ni mambo ya relationship.
Safi. Hapo ndo penyewe sasa.
Naam. Yaani watu wanapendaga kugusa kunako.
Sasa mimi nataka niulize kwanza swali kwa sababu najua hapa watu wengi mna date na kakangu hapa Amani Brian najua uko vizuri katika haya maswala.
Labda.
Sasa nataka niulize swali kwamba ukipata a girl ambaye anapenda attention kubwa sana, wewe unamtreat vipi?
Sasa hilo swali ni la nani? Yaani hilo swali ni la nani? La wote au la
Sasa Amani Brian.
Naomba mngejibu wote, lakini angeanza na Amani Brian.
brother?
Yeah.
Sasa je, sasa je?
Amina, amina. Hii ndo pazuri. Hapa patamu hapa.
Swali limegusa kunako. Eh.
Girl akiwa anapenda attention, mimi namtreat.
Aha.
Zamani, mimi naomba nianze kwa zamani.
Zamani nao.
Zamani nilikuwa naenda na flow yake. Kama anapenda attention, nampa attention. Nilikuwa simu.
Kwamba ana provide everything mpaka time.
Kila kitu anachosema, Amani njoo. Amani ni mfano naenda nyumbani akisema Amani rudi, Amani anarudi.
High quality simping.
Ila kwa after experience, ushapata experience.
High quality simping disappears.
Ushapata experience, inabidi first you should know your own priorities. Keep your priorities in front. Kwa hiyo for a girl that loves attention, all women love attention. Ila hautakiwi kuiprovide fully kiasi kwamba unasahau your priorities.
Sure.
That's what I can say.
Safi kabisa.
Umejitahidi.
Hajitahidi.
Asante sana.
Kwa mambo ulikuwa ukipigiwa tu simu hata saa 8 usiku unaamka.
Hajalia bwana.
Mimi nakumbuka, mimi naomba tu nitoe ushuhuda. Kuna siku fulani nilipigiwa simu.
Mama alipewa simu.
Nilikuwa naondoka, nimeshaaga washikaji wote. Oya, naenda nyumbani. Huku na huku nikapigiwa.
Hiyo siku naikumbuka, hiyo siku ilikuwa mbaya sana.
Nikapigiwa. 1 2 3, geuza. Nikageuza.
We,
Washikaji wote wakaliona, akasema nimezingua.
nilimkuta kijana wangu na mizigo yake pale darasani. Mama yangu, nikasema hey, kijana wangu nini kimetokea leo? Ai, ilikuwa mbaya sana.
Of course hiyo siku mimi pia nilimuona.
Nakumbuka nilimuuliza kama tunaenda kule, akaniambia mimi naondoka bwana.
Bana.
Maana namkutia darasani na mizigo yote. Nikamwambia kijana nikusaidie turudi yote.
Ya, ila kijana anavyoonekana anajua kujali.
Kijana yuko vizuri, kijana yuko vizuri.
Kijana yuko vizuri. Hongera sana kwa kitu kikubwa cha anakifanya.
Asante sana. Asante. Kitu kikubwa sio?
Kitu kikubwa sana.
Ni kitu kikubwa sana.
Kitu kikubwa kinakufunza.
Unajua ni watu wachache sana huwa wanafanyaga yani kumpa attention msichana kama yeye anavyopenda. Na hiyo wachache sana. Inawezekana ni mdada akawa anapenda attention lakini asipate full.
Yaani kumtoa attention.
Ndio maana unakuta mdada muda mwingine anatafuta mwanaume mwingine ili ampe attention hata kama yupo kwenye relationship.
Wanaanza kusambaa sambaa.
Unakuta hivyo anatafuta mtu mwingine ili apate mtu ambaye kidogo anaweza kumpa attention moja kwa moja.
Naam.
Mimi naomba tu niulize swali. Kwa nini sasa ukimpa your attention ambayo alikuwa anataka na everything that you want, anakuacha?
Kwa nini anakuacha? Sio kama anakuacha, yaani wewe unakosea.
Nielekezeni.
Yaani yeye kwake hakuachi. Yeye kwake hakuachi. Yeye kwake pale anaona kama mnapeana distance kidogo kwa muda fulani. Ndio maana most of the times waweza kukwambia tuachane. Anakwambia let's take a break. Au labda anakwambia mimi bwana nimeona nipumzike kidogo.
Si ndio kuachwa?
Sasa ndio kuachwa huko ndio, yaani kwa maneno mengine, kwa maana hata mkisema mrudiane baada ya hiyo period ya kuachana, yaani inakuwa ni ujinga ule ule tu.
Ndio kuachwa. Same side. Same side.
Mnaanza kugombana, mara mnaanza kujibizana, mnaanza kutupiana mipira hapa na pale. Siku ya siku, oh, mimi na wewe, mimi na wewe, imeachana hiyo. Kazi inakata hapo yani. Wewe kwa mtu akishakwambia tu let's take a break, wewe mwambie tu ondoka tu milele.
Sana. Hiyo imeenda.
Yani usifikirie sana. Yani akikwambia let's take a break, ondoka milele. Maana yani ni sawa sawa na hapa sasa hivi glasi imevunjika afu ujaribu kuifix.
Kweli.
Nadhani hiyo glasi ukiifix itakuwaje?
It won't be the same.
Shape itakuwa tofauti.
Mi naweza nikatetea.
Jitetee tafadhali, jitetee.
Jitetee bwana. Jitetee.
Unajua iko hivi, glasi ndio inaweza ikavunjika. Imagine sasa glasi umeivunja wewe.
Safi sana. Safi sana.
Ushaelewa?
Ehe.
Sio umeelewa? Glasi ndio inaweza ikavunjika.
Eh.
Ila isipokuwa upande wako unaona hichi kitu hakiwezekani.
Ah. Kweli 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 kabisa.
Umeelewa? Lakini ikiwa upande wako unaweza ukaokota vile vidude vyote ukavifix kabisa, yani ukavichomelea kabisa.
But it won't be the same.
Haitakuwa sawa.
Yeah, it won't be the same of course, kwa sababu utatumia nguvu nyingi actually, utatumia nguvu nyingi, energy nyingi sana, lakini haitakuwa kama mwanzo.
Yaani the love and care that was there mwanzoni inapotea kabisa, yani inakuwa inakata.
Lakini mimi kuna kitu nawaza, unakuta watu wameachana, unakutana baadaye mtu ameshinga, yani wewe unakuta mimi nishaendelea na relationship nyingine na mwingine naye kashaendelea na relationship.
Naam.
Let's say mmeoa.
Ah, sio kuoa.
Sio kuoa, kuoa mbali.
Ah, uko mbali.
Kuoa ni kitu kingine.
Kuoa hiyo ni kitu kingine kabisa.
Ah, uko mbali.
Eh, huko mbali sana.
We.
Ni mtu tayari unakuta ana mtu wake mwingine.
Na wewe umepata mtu mwingine.
Na wewe sasa unakuta mnaanza kukumbukana, mnakuja mnapasha kiporo. Huwa ile inatokeaje? Kwa sababu hicho kitu huwa kinatokeaga sana recently, nishawahi kusikia kwa mtu.
Ah, mimi tu kwa mapito yangu ya hapa na pale hicho kitu hakijawahi.
Na hiyo inatokea.
Kwa hiyo kupasha kiporo chochote.
Ah, waga sirudigi nyuma.
Kwa hiyo mtu akiondoka ameondoka.
Aondoke tu.
Ha?
Hiyo yako hiyo inatokeaga pale ambapo labda mmeachana muda mfupi, yani kwa muda mfupi, yani muda ambao mmeachana haijapita mrefu, mtaanza kukumbukana. Sasa kuna ile watu kama kijana wangu hapa ambaye akiondoka ameondoka, yani atavumilia hizo feelings zake huko pembeni mwenyewe mwenyewe kimya kimya. Lakini kuna wale wengine wakianza kufikiria tu, wanasema hivi, kwa nini nisijaribu tena? Like why don't I get a second chance? Anaanza sasa kusogea tena, anaanza kusogea, ndio hivyo inatokea kiporo kinapashwa. Kipashwa kinapashika. Kikipashika kinaoza, ndio shida hiyo.
Kumbuka hapo hapo wote wana watu wao.
Hakiwezi kikabaki milele. Ndio nakwambia sasa, hakiwezi kikabaki milele, kikipashika kitaoza. Maana huwezi ukakimaliza chote. Kwa ndio hapo kama hivyo, yani unakuta kisha nini?
Okay.
Mkisha naniliu kwichi kwichi, mnaanza kuambiana, oh, mimi this was a mistake. Oh, haitakiwi, oh, mimi na mtu naona mtu tayari. Ndio ishatendeka.
But why do women wanapenda kukwambia things like, yani let's say kwenye hiyo hiyo sekta ya attention. Umempa attention, alafu anakuja kukwambia, "Ah, you don't give me attention." Sasa ndo nini? Au hapo ndo mwanzo wa kukuchoka.
Yaani anaenda hivyo direct anakwambia I don't give up.
Yani after some time, let's say umempa attention constant, perfect attention for even a year tuseme. After a year ikifika, sijui ndo amepata mtu mwingine, sijui ndo anakuchoka, anakwambia, "You don't give me attention, unielewi, etc etc, this and that."
Kwa mimi binafsi naweza nikasema yaani unajua wasichana wanapenda vitu vingi na it's very complicated. Love language yao ni ngumu sana kuliko hata boys. Yaani boys mtu anaweza kajua tu direct, yani ukakaa naye wiki mbili tukajua, ah, mwamba anapenda hiki.
Simple.
Ushaelewa?
Yeah.
Sasa kwa wasichana kwa vigumu. Wasichana pia wanaendeshwa na peer pressure. Yaani marafiki waliomzunguka. Inawezekana mara kwanza kweli alikuwa anapenda labda attention, labda ya kupelekwa out, labda kufanyiwa hiki, kuambiwa kila siku wewe mzuri nini, umeelewa? Akakutana na rafiki ambaye yupo katika level tofauti na yeye.
Kwa matawi zaidi.
Sasa akatamani na wewe umfanyie kama anavyofanyia rafiki, yaani rafiki yake anavyofanyia na boyfriend wake. Umeshaelewa? Sasa unakuta mwanzoni mlianza vizuri tu miezi 6 7 mkaenda fresh, ikafika mwaka ndo kakutana na kundi lingine sasa la marafiki. Umeelewa? Sasa kile kitu ambacho wewe ulikuwa unamfanyia baadaye anaanza kuona ni kidogo kutokana na exposure ya watu. Yaani kama vile, kama napenda kukumbusha kipindi kitu tulikuwa tunapenda kula nyuma, kule nyuma, si ndio? Yeah. Lakini baadaye ulipokuwa, yaani wewe mwenyewe kwanza unaona, jinsi sasa hivi nilivyo siwezi kuwa sehemu kama hiyo. Umeshaelewa? Unakuwa unabadilisha. Sasa na the same for the girls. Girls Anataka ni kila yani siku mara kwa mara umbadilishie.
Yaani katika every stage of life unapanda, ukipanda unapanda.
Usiwe the same, yani isiwe vile vile the same, yani kwamba sio kila siku tu nyinyi kazi yenu labda naenda tu cafeteria fulani kula au labda mgahawa fulani. Anataka ni siku nyingine umsurprise.
Siku nyingine unampandisha boti,
Ah, safi sana.
Unampandisha ndege.
siku nyingine unampeleka Zanzibar.
Safi sana.
Zanzibar wakati hela kwenda Moshi wenyewe, twende kazi.
Hivi. Sasa unakuta akiangalia wenzake wanapanda ndege, wewe
Mm. Natembea kwa miguu. Lazima ajisikie vibaya.
ukimwomba tu hela ya kucha, mwamba unakaza 15,000. Shaona? Sasa hapa akaa akiangalia anasema ah.
Mm.
15 mbali, anakwambia ninaumwa, afu unamwambia pole baadaye kumtumia hela. Unategemea nini?
Lakini hicho kitu kuna siku ishawahi kutokea hiyo ya kuumwa, hiyo ya kuumwa.
Yeah.
Sometimes wasichana nao mimi naonaga kama ni watu wanazikwa.
Ah, wanazingua
Kwa sababu gani? Mimi kuna mtu nilikuwa nakaa naye hostel na tofauti yake. Rafiki yangu kule kuna siku alikuwa anapiga story akaniambia, imagine mdada yuko nyumbani kwao. Mimi niko Kigamboni, yeye yuko kwao Gongo la Mboto. Distance ni kubwa sana.
sana sana.
Usiku anakupigia simu naumwa.
Mm.
Unaanza kunipigia mimi. Kwa nini usimamishe babako na mamako kupeleka hospitali?
Kitu anatoa vibomu,
Yaani ni kweli ni sahihi kunipa mimi taarifa. Lakini sasa kwa nini usianze nao wanakuwa karibu yako kwanza ili wewe uwe safe. Then baadaye unanipigia mimi simu bana. Nilikuwa na issue moja mbili tatu.
Mm.
Yeah, kwa mimi lakini naona. Kwa hiyo naweza nikasema sometimes yani mwanaume kusema hivyo kwa sababu anaona kwamba the girl naye anataka kitu.
anazingua.
Umeelewa? Anashindwa yani kufanya unless labda the girl anakaa ghetto mwenyewe. Ushaelewa? Wewe ndio unayejua kwa sababu ni mtu wake wa karibu. Anaweza akakupigia saa 9 itabidi check. Kwa mimi naweza nikasema hivyo. Okay.
Mimi tu naomba hapo hapo kuwekea mkazo kwenye kuumwa. Ile siku niliyorudi niliambiwa naumwa.
Sasa kijana hapa tulisemaga tupige umbea, tuache hizo kazi.
Ila tuendelee.
Huu ni umbea.
Kwa kweli huo ni umbea. Ila ndo kweli.
Umbea, umbea wenye ukweli.
Uzuri wa mambo ndo kweli.
Umbea wenye ukweli ndio wenye
Ila hilo ndo uzuri wa mambo.
ndio uzuri wa mambo. Sasa mimi nakwambia yani wanawake ni complicated sana. Yaani mkisema mwanze kuwaongelea leo ni kama mwanze kubishana kuhusu Biblia. Ushawahi kuona watu wanabishana kuhusu Biblia?
Kwa nishawaona. Nishawaona.
Mailizi.
Yaani hawamalizi, mada haitaisha.
Haumalizi.
Mada itaisha kwa sababu kila mmoja atakuja na vifungu vyake hapo.
Kila mtu anakuja na kifungu chake bwana.
That's the best thing about life. Sababu kuna watu wanasema don't be a nice guy.
Yeah.
Mimi hapa I was a nice guy na nikatoboa kwa a bad guy, a bad boy sijui. Mimi hapa as Amani Brian.
Lakini ulitoboa for how long? Swali.
Hiyo ni issue nyingine.
Unaona?
Kutoboa tulitoboa ila kwa muda mfupi. Yaani kila kama the Bible how this and this, yani it's very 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 difficult. That's how women are, naweza kusema. Hamna njia moja. Hamna njia moja kwa sababu wote ni tofauti kabisa.
Lakini sasa haya yanakuwa sio maisha.
Sema kuna zile vitu vinavyofanana
Kwa nini wasio tu kama sisi ambao hatuna mambo mengi? Mimi leo umekuja umeniletea vest, umeniletea perfume, nimekumaliza. Yaani ndio sihitaji zaidi ya hapo yani. Uniletea kitu zaidi au umekuja hapa nimekaa umeniletea chakula. Ah, shaniteka.
Yeah.
Sihitaji zaidi ya hapo. Very simple yani, very simple creatures.
Sure.
Eh?
Sasa hivi watu wanapenda maua.
Maua, maua.
ambayo hata last for one day
Exactly, alafu unatumia hela nyingi chizi.
Sasa
ya Marozi
Yeah. Yeah, 35, 40 mpaka 65.
imagine una bei ni bei.
Kuna mingine inafika mpaka laki na
Sasa unamnunulia yote hayo, alafu
siku moja.
yanakaa siku mbili, siku tatu, yanakauka.
achana na hiyo, yaani unamnunulia yote alafu anakuja kukwambia sitaki. Ha, ha,
Kuna wengine unakuta ukifika na yatupa chini. Sasa unajua labda ile mtu unanunua unaenda muomba msamaha nini.
chapa kofi alafu watu waamini macho yake. Unamuomba msamaha, unampelekea bouquet ile imejaa ile, unaambia mama, mama nisamehe mimi.
Ah, mama yangu. Ah.
Mimi ndio maana siku ile niliwaambia maua yana harufu ya majani tu. Yaani hayana harufu nzuri wala nini.
Ah, yeah.
Harufu yake ni majani.
Sure.
Sijui nini, sijui eti anaibia smells delicious.
The rose smells different.
Smells what? A rose is still majani tu. Yaani majani ni majani. Huwezi ukaniambia mimi unampelekea mtu majani ili akusamehe. Huo ni ujinga. Huo ni ujinga.
Yeah.
Unaona kama
Kwa wewe ukimkasirisha wewe unafanya
na Namwacha hapo.
Ah, baba unampa likizo ya muda kidogo.
Unavunga wiki nzima, yaani hata kuvungia wiki nzima mwezi, wewe acha tu, acha.
Kweli?
Asipojirudisha futa namba.
Unajuaga mwanzoni penzi likiwaga jipya.
Penzi jipya.
Penzi likiwa jipya bana, ukimuuzi tu mdada.
Pia yani hapo ndo maana kuna kujifunza sasa.
Mhm.
Yule mdada wa kwanza kabisa uliotoka naye, ilikuwa penzi lilikuwa jipya, alikuwa anakuzingua zingua anakuzingua, na unamuomba msamaha kila siku kila siku kila siku, lakini bado akaja akakuacha.
Eh, yeah.
Ukaenda ukatafuta wa pili, eh? Ukaenda ukatafuta wa pili, wa pili naye ikawa hivyo hivyo, penzi mwanzoni likaanza likawa moto wa moto wa moto, akaanza kukuzingua kukuzingua kukuzingua, bado akakuacha tena.
Mm. Yeah.
Sasa kumbe ulimwacha, ni yeye ndo alikuacha, yeye ndo alikwambia hapana, mimi nimeshindwa. Sasa watatu naye unaenda hivyo hivyo, yaani ndo ile fool me once shame on me, fool me twice shame on you, fool me three times utakuwa mjinga sasa,
Yeah. Bye bye.
Yeah.
utakuwa mjinga. Kwa yaani ukishafika namba 3, three strikes you out. Unaachana na hayo mambo. Akikuzingua mkizinguana, unamwacha apoe wiki nzima, mwezi, asiporudi unakata namba, siku imeisha, you move on.
You move on. Maisha ndio simu.
Amani wewe unafanyaga hivyo?
Mi sirudiki nyuma.
Ah.
Ah, yani sa
Swali ni nyingine, amekuuliza kwa unafanyaga hivyo
Eh, eh.
mimi kwa
Sio kwamba ukiachana na mtu unarudi, hapana.
swali lako ni mambo ya msamaha msamaha.
mkizinguana inakuwaje?
Mkizenguana inakuwaje?
Sasa inabidi
Akikununia ni kwa mfano, yani leo hii hapa uliotoka kuongea naye, yaani mkagombana mkanuniana, sasa akanuna akakunja sura,
Akakwambia akanuna akakunja sura.
Inabidi nijue sababu.
ndio hivyo sasa. Utaanza naye vipi yani?
Naongea naye kama anaendelea kununa basi namwacha mpaka apoe. Yaani mimi ndo simple, namwacha akishatulia, simtafuti, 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 simtafuti,
Kabisa unamwacha kabisa, asipo kumtafuta kabisa na yeye kabisa kabisa kabisa.
Ya kweli hayo.
Amani mara ya tatu hiyo.
Amani, Amani, kwenye Biblia walisema tunakuuliza mara tatu.
simtafuti, simtafuti,
Tunakuuliza mara tatu kwa nini? Tunataka tuhakikishe kwamba ni ukweli.
simtafuti.
Ili akija kusikiliza ajue kwamba
Sasa simtafuti, yeye mwenyewe si anajua.
Kwamba kumtafuta.
Simtafuti mpaka apoe, mpaka apoe. Akishapoa mimi mwenyewe nita make nani.
Wengine anakuwa tu period zao huko anaanza kukusumbua akili. Kumbe yuko period.
Alafu emotions zinakuwa very very nani during the stage, yeah.
During period. Siku hizi.
Amani, primary ulisomaga wapi?
Academic.
Academy.
Yeah.
Shule inaonekana ya kishua hiyo.
Shule ya kishua sana.
Ya kishua sana hiyo.
Iko wapi hiyo shule?
Ipo Mikocheni jamani, ipo Mikocheni.
Kocheni.
Karibu na Coca-Cola tu.
Ni single au mixed?
Mixture.
Okay. Darasani mlikuwaga wangapi yani kwa mfano?
20 something per class.
Kwa class.
Yeah, 20 maximum 25, 24.
Yaani batch nzima.
Alafu mnachanganya wanaume na wanawake iko namba.
Yeah. No, not equal numbers. Sometimes we, kwa sababu zilikuwa let's say grade 1 kuna 4 classes. Grade 1 to grade 7 4 classes.
Mhm.
Ila secondary ndo kaa kuna 2 classes.
Yaani kwa maana yani nataka niulize kwamba hiyo ni batch nzima.
Yeah.
Yaani kama grade 1 ni mnakuwa 27.
No, grade 1 inakuwa 27 per class.
Ah. Aha.
27, 26, 25, yeah, per class.
Ah,
Ningeshangaa.
kwa mfano tuseme hivi, kwa mfano kama hapa batch ya grade 1, si ndio? Mnakuwa mmegawanyika katika labda A B C D.
Yes.
Ah, kwa nyinyi mlikuwa kama A ngapi? Yaani mimi classes ngapi?
Sisi tulikuwa kama grade 1, grade 1 ilikuwa mimi nilikuwa one ducklings, kulikuwa kuna one kittens, kulikuwa kuna one cubs na one nini sijui a baby of something.
Ducklings na kittens I
Ilikuwa ni watoto wa wanyama grade 1.
Sisi tumewekaga A, B na C. Mambo ya kittens na nani hatuna haya.
Sisi darasa moja tulikuwa watu 65.
Darasa moja.
Kitu
Darasa moja.
Darasa moja.
Hiyo ni A. Hapo ujaenda B, ujaenda C.
Darasa moja.
Eh, alafu unaambiwa A wanaingia wachache.
Kwa sababu gani hiyo wachache?
Sasa sisi wanakuwa unakuta ile wanaangalia kwamba hawa ndo wateule wetu, alafu kuna hawa
A si ndo wenye akili. A ndo wenye akili, B ndo wastani.
Kumbe ndo waga mnagrupiwa hivi.
C ndo basi hii.
ndio inakuwa hivyo.
Ha!
Hii.
Ila kwa sababu nyinyi ni wakishua mambo mnaambiwaga msifikirie kwamba all of you are the same kwa sababu mnalipa vitu sawa nini.
Nyinyi mnaambiwa, lakini hawa wenyewe wanakuwa sio sawa.
Eh?
Wewe tangu lini kipaka kidogo kinakuwa sawa na kibata kidogo?
Kweli, kweli sio sawa.
Ushaikuona wapi?
Sio sawa.
Sawa sawa.
Sio sawa. Sio sawa.
Yeah, sasa nataka nikuulize swali.
Yaani uko sawa hapo, sio sawa.
Kwa hiyo primary hujawahi kuwa na uhusiano kabisa au hujawahi kuanza kabisa?
As growing up siwezi kusema yale yalikuwa mahusiano.
Naomba nisogee kwanza. Naomba nisogee kwanza.
As growing up siwezi kusema kwamba yale ni mahusiano.
Aha.
Ila yeah, they were there. I had this and that, a few this and that.
Kwa hiyo ile ulikuwa kuna mtu ambaye unamcrush ambaye
Primary sio mtu, watu.
kijana unaweza mambo.
Grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 ndo ikajulikana kabisa Amani mtu fulani anamkubali. Kuanzia grade 4 mpaka grade 7 alikuwaga mtu mmoja.
Okay. Kwa hiyo sekondari ikawaje?
Sekondari apparently tumeendelea, watu tulianza nao grade 1, wengine tumefika nao hadi form 4.
Kwa form 4. Grade 1.
Yeah.
Like ulisoma hapo hapo academy au?
Nisoma the same school sababu ina KG kindergarten, alafu ina primary, alafu ina secondary.
Ah, okay.
Hiyo hiyo shule moja. Kwa hiyo mimi nimeanza pale grade 1 mpaka form 4. Kuna watu wameanza kindergarten na mpaka wamemaliza form 6.
Ah, inatoka form 6.
Ina mpaka form 6, yeah, ina ile.
Kwa hiyo kijana ukaamua uishie form 4.
Mimi nikaishia form 4 nikaenda diploma.
Ah, okay.
Yeah.
Maisha yako ya diploma yalikuwa
Ha, the best life nilianza diploma.
best life.
Ah, best life nilianza diploma.
Kwani academy mlikuwa mli vizuri au shida ni nini?
No, yani kuna tofauti ya kuwa student wa shule na student wa college or university.
Ah, yeah, kweli kweli kweli, yeah.
Very different.
Unakuwa at least uko kidogo.
Yani, yeah, unakuwa free huko.
Eh, uko free inakuwa vizuri kidogo. Ah, ila academy pale hamchapi fimbo, si ndio?
Mnachapwa.
Fimbo mnachapa?
Yeah, but not as much kama nani shule za government.
Ah, unachapa labda kwa watoto wa nidhamu labda
Yeah, ukikosea sababu pale pia kuna disciplinary master kama shule zingine. Na anaweka viboko. Anaweka viboko vizuri tu.
Lakini peke yake ndio alikuwa anaruhusiwa kuwachapa.
No.
Hadi walimu wengine.
Walimu wachache.
vina limit lakini zote fimbo.
Yeah.
Tatu
No. Not many. Let's say maximum kama tano, sijui sita.
kwa teacher.
Sio hata paticha, anachapa tu mtu mmoja basi.
Ah, kumbe ni
Hajawahi kutokea kwamba mwanafunzi mmoja amechapa na walimu sijui wawili watatu.
Unaona raha hizo hapo sasa.
Me being there, no. Ah, watawatia wazazi ndugu yangu.
Unaona raha hizo hapo. Yenu si ilikuwa Cambridge, si ndio?
Yeah.
Cambridge, Cambridge na nini? Cambridge bado mpo?
Pale pale walikuwa wanachapa kidogo.
Basi Cambridge ya ajabu sana. Hiyo imeenda, hiyo wametumwa kusoma hiyo.
Ah, kwa kweli.
Hiyo wametumwa kusoma.
Hiyo wametumwa kusoma.
Haiwezi kawa ilikuwa kawaida. Yaani mnachapwa na mko Cambridge.
Tulikuwa tunachapwa and then secondary kwa hamna hayo mambo.
Wakati
Secondary ndo let's say umekosea yani umefanya kosa kubwa, punishment yako inaweza usiingie class wiki
ha unaenda kaa wapi? Hostel leo?
2. Hamna hata hostel.
unapigwa nyumbani.
Kama let's say wewe ni mgumu, waambie wazazi wako kwamba umekosea na hutakiwi kuingia class, unaingia shule ila unakuwa tu nje, una roam roam kwenye mabench, unaenda nani canteen, basi una roam roam, ila class huingii.
Eh, uingii class.
Ah, ilikuwa ni day.
Ni day school.
Ako ukiwaambia wazazi wako wanakuruhusu ukae nyumbani.
Utakaa nyumbani sasa, utataka kukaa nyumbani?
Wanakuruhusu ukae nyumbani wiki.
Eh, utakaa nyumbani wiki sababu si attendance, you are not attending.
Ah, oh.
Ila mimi mamangu nadhani ana hasira kali, kwa hiyo isingeruhusiwa hiyo kazi.
Ila let's say kwa sababu kule let's say ukikosea, I remember kulikuwa kuna this kid alipewa punishment akae nje, ila every single day for 2 weeks akawa ana sign attendance, yani anafika shule ila haingii class.
Kwa nini sasa?
Alikosea, alifanya nini sijui, alikuwa mtundu mtundu, mtovu wa nidhamu sana.
Tupo pembeni huyo. Kichwa kibovu iko hapo tayari.
Ese?
Ila ndo hivyo, he was a rich kid, kwa hiyo punishment yake ndo ilikuwa hiyo kumtesa kisaikolojia.
Aliteseka sasa kisaikolojia. Aliteseka kweli?
Yeah, a little bit. Sema ndo ile, yani ilikuwa unajua wale watoto wa kishua ambao walipata opportunity ya kucheza na watoto wanaocheza nani ya yetu
Chandimu.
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 Chandi.
Yeye amecheza chandimu toka mdogo, ni wa kishua ila anachezaga chandimu, kwa hiyo ni muhuni huni, kwa hiyo ile kitu haikumuaffect sana.
Eh, eh.
Kwa ni mshua muhuni.
Kijana umezungumzia Chandimu.
Eh, mshua
Ushakucheza Chandimu?
sana sana sana, ila nimecheza sana sana nikiwa secondary, sio primary.
Ah, kwa akichezea shule. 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 Ah, no, za Chandimu.
Eh, chandimu nimecheza.
Kabisa.
Mimi hili swali naomba niulize.
Eh.
Nani kashai kuvunjika kati yenu? Kiungo chochote, mkono, mguu?
Hapana.
Hata kidole
Hapana.
Hapana.
basi mjacheza chandimu. Ah, hiyo sio chandimu. Hiyo uongo.
Mimi nimecheza lakini
Chandimu ukigusa lazima utoke na mguu kwanza, yani mguu lazima uvunjike kidogo.
of course mimi nilikuwa napataga tu vidonda hivi.
Kidogo sana.
Ina mimi ngozi natoka tu basi. Nakumbuka kuna kipindi mguu wangu hadi ulivimba. Ila eti kuvunjika ile kabisa kuvunjika.
Mimi sidhani kama nishakutana na mtu amecheza chandimu afu hajavunjika.
Sijaitokea.
Akaniambia mimi sijai kuvunjika kabisa.
Sasa unajua katika chandimu
Hata kuteguka, yani hata kuteguka ile misuli kupinda kwenda upande wa pili.
Ah, no. No.
Ah, basi
Of course we were lightweight. Na tumesema we were lightweight.
yani unajua
mimi nilikuwa mcheza na watu miguu yao ya kushoto, yani miguu yote miwili ya kushoto.
hamna, tulikuwa tunacheza na watu wanajua, lakini sasa yani huchezi kama wengine. Unajua kabisa, unajua mimi sijui. Umeshaelewa? Kwa hiyo ukipata unatoa haraka haraka.
Eh, na hutaki kuumizwa. Mimi kiukweli nilikuwa sipendi kuumizwa.
Kwa hiyo unaona wanaoumia, unakuta mtu anakaa na mpira muda mrefu.
Nikipata chui.
Wanajikuta Ronaldinho.
Sasa Ronaldinho kwenye chandimu unakuta watu wamekaa 12 sio 13. Kiwanja chenyewe kidogo unakuta 13 kwa 13.
Sasa
Boli yenyewe ni mawe mawili yamewekwa tu pale.
mawe au ndawa.
Ndawa. Mbaya sana.
Ila chandimu nilikionaga sana vizuri pale Eagles. Watu wakawa wanacheza sana. Kila akitoka tu darasani, wanaenda
Blood Arena.
Blood Arena.
Blood Arena ilikuwa inaitwa Blood Arena eh.
Ni uwanja
macho.
Kiwanja kwa kinaitwa Blood.
kinaitwa Blood Arena.
Na form 3 walikujaga pale form 4.
Ah, mzee.
Walienda hivi walichezaga na nyie?
Eh.
Si mnajua kina Maliki?
Eh, kina Maliki.
Walichezaga na kina Maliki.
Toki salama, utoki salama.
Mwanangu, ile ilikuwa sio mechi, ile ilikuwa ni vita.
Ile ilikuwa ni vita. Yaani mtu anapigwa kimo cha mbuzi ni kawaida sana.
Yaani watu wamesema, yani afu it was an attention ubunifu.
Unaona vingi vingi tu vimo vya mbuzi.
Sijajua kwa ajili gani, sijajua kwani yani nikwambia Eagles ni nzuri zaidi kuliko hata kichuo.
Ile si
Mimi nakubali.
ilikuwa.
Yaani ni nzuri zaidi kuliko hata kichuo kwa sababu gani? Yani wakipangaga kitu hao. Tulikuwa boys tu, lakini tukipanga kitu kinafanyika kwa ukubwa sana.
Kumbuka umesema boys tu.
Yeah.
Umeona?
Yeah, kweli hapo sure.
Umeona? Boys. Naomba uwe makini.
Hamna, mbona huku kwenyewe tunakaa hostel boys tupu.
Ila
Ila mipango inapangwa lakini haiendi.
wengine wanakataa. Ndio hivyo nakwambia ni hapa bado mwamko mdogo.
Wengine wanazingua.
Mwamko hapa mdogo sana.
Mwamko mdogo sana.
Unajua
Wewe kule mtu alikuwa yaani walitengeneza ligi ya Chandimu, nakumbuka ile ligi.
Chandimu
Ndio ikawa inachezeka Blood Arena. Hii ilikuwa sio poa. Yaani ulikuwa ukienda pale kuona vimo vya mbuzi ilikuwa kawaida sana yani.
watu wanaumia.
Watu wanavunjika yani, na mtu anavunjika na mechi inaendelea. Ndio ilikuwa shida hapo. Yaani hapo shida.
Wewe unatolewa pembeni,
Wewe unatolewa unawekwa pembeni.
Sababu inaingia.
Yaani walioko nje wanakusaidia kubeba kupeleka kwa nesi.
Safi sana.
Kwa nesi. Kwa tuna nesi sisi pale.
Wakikuacha kwa nesi wao wanarudi.
Wanarudi.
Wewe unapelekwa kwa hospitali na nesi.
Kazi iendelee. Kazi iendelee.
Yaani pale ndio palikuwa pa Blood Arena. The real place, yani pale ndio the real Chandimu.
Yaani Eagles yenyewe mnaipendea kitu gani?
Mimi nisikudanganya, mimi sijawahi kuipenda Eagles. Ni shule nzuri. Sikatai, ile shule ni nzuri sana.
Sawa.
Yaani kwa kipindi kile ni nzuri sana.
Yeah.
Mimi sijawahi kuipenda.
Kwa nini?
Cha kwanza, ile shule ilikuwa boys tu. Yaani iko cha kwanza yani. Shule ilikuwa boys tu. Mimi kweli mwanangu miaka 4 boys tu mwanangu, sio mchezo. Nimevumilia. Ah, mbaya sana. Cha pili, walimu wake wengi walikuwa wananijua.
Kabla ya kuanza shule.
Yaani ilikuwa nimefika pale siku ya kwanza. Naambiwa kuna mwalimu alimfundisha baba yangu sijui sekondari yuko pale.
Yuko pale. Se?
Imagine mtu anakuambia hivyo. Haya, mwalimu mkuu nikakabidhiwa kwake. Nikamwambia huyu ni mwanangu, muangalie. Kazi ya alikuwa kila siku, kila siku natafutwa, kila siku alikuwa akija maeneo ya darasani kwetu lazima nitafute, lazima nisakwe. Haya, mwalimu wa commerce alifundisha shule moja na mama yangu. Walikuwa walimu shule moja.
Se? Kijana.
Oh, ilikuwa shule mbaya, yani ilikuwa shule chungu. Yaani ilikuwa nikigeuka huku Norbert, huku Norbert, huku Norbert, yaani nikifanya kosa kidogo sana, ni kosa dogo sana. Pap! Mpaka mamangu anajua. Wewe utapenda shule kama hiyo?
Wow.
Huwezi ukaipenda.
Wow.
Huwezi ukaipenda. Mimi sijawahi kuipenda ile shule, nisidanganye. Imenilea lakini sijawahi kuipenda.
Labda tunatofautiana.
Na wewe umependea nini Eagles?
Mimi naweza nikasema kuna vitu vingi nimejifunza pale. Vingi sana kwa sababu mimi kabla hapo sijawahi kukaa boarding. Kwa nasomaga day. Mimi nimesoma day shule ya bunge ya serikali. Kwa naenda na kurudi. Eagles mimi nilijua kupitia kakaangu. Kakaangu walipelekwa pale akasome mkoa nini form 4 kwa sababu shule zilizopita kwa mzima yaani discipline cases.
Mm.
Kwa akafika pale mambo yakakaa tu vizuri, wakaingizwa wakakaa. Sasa walipoingia pale sijajua waliamua kutulia au sijui mzee aliwatafutia system gani mpaka wakatulia wakamaliza. Kwa mzee naye akaona dogo inabidi aende pale na sio tukaleta madhara mengine. Kwa hiyo ila mimi nilipofika pale mimi niliona mazingira yako fresh kiukweli, kwangu mimi niliona yako fresh. Ila mara kwanza nilikuwa sijui kama ni best tu. Huo ni ukweli kabisa ulikuwa wazi. Umeona? Kwa hiyo kakaangu akaniambia usijali, si unajua sisi tukiwa tukifungua shule nyie mna yaani form 1 mnaanza. Alafu wiki inayofuata wengine wote wanakuja.
Ndio mwingine anakuja.
Sasa ile wiki ya kwanza ile tunakula vizuri nini, maisha mazuri.
Lofu tatu tatu, maisha matamu sana.
Bana.
Kaja vijemba vyenyewe.
Wenye shule wakarudi, ndugu yangu. Tukawa tuna scramble nyama.
Kwanza mkavurugwa meza
Poti la moto halijafika mezani, watu washaingiza mikono na nyama.
na nyama zishaondoka.
Yaani wewe kwa mimi kwa mpole. Kwa wakiwa na scramble nyama, mimi nachukua chakula najazia cha kutosha. Mboga naenda kuomba tena jikoni.
Mm.
Ndio nafanya ili nisitaki ya hivyo. Ila kiuzuri pale kitu ambacho kilichonifundisha mimi pale ni swala la michezo. Wako vizuri sana kwa michezo. Michezo kama michezo, kwenye kuandaa ligi, kwenye kuandaa events, kwenye kufanya watu wapende kitu. Mimi nimefika pale mimi mpira mwanangu. Kwa sipendi enzi hizo. Nimefika pale nilikuwa tu enzi hizo nilikuwa nashabikia Chelsea kwa sababu ya Drogba, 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 Drogba. Ile kufuatilia kwa sifuatilia. Yaani nimefika pale, unajua unapata opportunity, kuna TV mnaangalia Jumamosi, kuna watu ukikaa nao hivi kwenye benchi wanakuchambulia kabisa.
Mm.
Mchezaji fulani yuko hivi, yuko hivi. Kwa unakuta zile ni exposure ambazo mimi nimezipata pale. Kwa hiyo sometimes nakaga nasema da, ni kweli ilikuwa sio nzuri sana shule, lakini kuna vitu vingi nimejifunza sana pale. Vingi, yani vingi mno.
Mm.
Na washikaji wengi sana nimewapata pale. Wengi sana kuliko wa primary, wengi sana nimewapata pale ambao mpaka sasa hivi tuko tunaongea kabisa. Kwa hiyo naweza nikasema kitu nilichokipendea Eagles ni experience. Experience nzuri sana.
Sema inasikitisha sana. Sasa hivi imeuzwa bwana.
Sasa ngoja niwape story ya swala la kuuza.
Tuzungushie hapa.
Swala la kuuza bwana, hiyo shule imeuzwa kweli.
Sawa.
Sasa mimi nilienda kuprove, ilikuwa mwezi wa ngapi, wa 10. Na mdogo wangu amechagua kwenda Marian. Ameenda kusoma kwa sasa, akafika pale, tumefika pale Marian akapewa karatasi. Huyu hatosomea hapa, ataenda campus nyingine. Campus gani? Kuna campus inaitwa Mater Dei.
Mm.
Mater Dei? Eh. Haya, tukaingia kwenye gari. Bana, si nikampeleka mdogo wangu Eagles tena. Nikamwambia ndugu yangu, mimi nimesoma huku ndo nilipotembea tembea kote.
Kazi ipo. Kwangu
Kwangu huku kakangu naye akawa anamwambia, ai sisi tume kitambo sana. Kwa bwana, ile sasa hivi Eagles pale inaitwa Mater Dei. Kule wanasoma form 1, pre form 1, wanasoma form 5 na 6. Walobaki ndio wamebaki.
Matadeni shule nyingine kabisa.
ni Marian.
Ni Marian
Ni Mary.
No, ni Marian.
ila wameita tu Mater Dei ili kutenganisha.
Ili kuonekana kwamba huku ni A level, huku O level.
Yaani kule darasa ambalo limewekwa low level ni moja tu, form 1. Umeelewa? Kwa sababu kule wako wengi.
Kiufupi nahisi hiyo ndio ilikuwa solution yao kwa wale wanafunzi wanaokuaga wengi. Unajua kule wanapokeaga wanafunzi wengi, alafu
Yeah.
Wanapokea wanafunzi wengi sana.
inabidi tu wachuje wengine.
Wanachuja wengine.
Kwa hiyo inaonekana hao sasa hivi wamepata solution kwa instead of kuwaachia kabisa, wanawahamisha, wanawapeleka branch yao nyingine.
Wanahamisha kule. Njoo nyingi. Afu ni kitu kizuri kwa biashara.
Hiyo ni akili.
Akili kubwa sana nzuri.
Yaani mpaka hapo hawapotezi tena wanafunzi
Hawataweza kupoteza. Alafu ukiangalia Eagles ina eneo kubwa
sana.
Ndio nilikuwa nataka niende hapo.
sana.
Ni eneo.
Wana eneo tulikuwa tuna pitch tatu.
Yaani ina eneo kule. Yaani kule kila darasa ina eneo lake. La hostel, la madarasa.
Yaani form 1 wana block yao nzima. Na ukienda kwenye hostel kuna hostel za form 1, yaani eneo la hostel za form 1. Kuna eneo la hostel za form 2. Yaani wewe mwenyewe unakuwa unaona kabisa unavuka mpaka kama unaenda form 1. Umeelewa? Eh. Na form 3 wakawa wamejitenga, A level na wao wana sehemu yao. Yaani kwa eneo wako vizuri. Yaani kuna nyumba mpaka za walimu mle ndani zilikuwa, imagine.
Ilikuwa kubwa.
Unaona, kwa eneo walikuwa wako vizuri.
Unaona inawatosha.
Hata hivyo walilijenga vizuri kwa sababu kuna mpaka shamba la michungwa.
Ile eneo la michungwa.
Eh, ila hapa sasa ndugu yangu tuna mapoli hapa.
Mapori mengi sana, mapori mengi sana.
Kuna maembe.
Sasa
Ah, ila nayo point at least.
Kuna maembe. Bora msimu wa maembe ulienjoy.
maembe yenyewe ambao unaweza usiyaone hata. Embe linakaa mwezi wa 12, mwezi wa 12 mzima hamna ukutani na dodo hata moja.
Sasa watu wanaamka asubuhi.
Mi nina kitu nataka niwaulize. Mnaamini kwamba hela,
Hela.
money, pesa, fedha, ngwanja ni suluhisho ya kila kitu
Pesa kwanja. Hiyo ni kweli mwanangu, hiyo kweli.
Mimi siamini hivyo.
Sidhani kama kuna kitu.
katika maisha yako ya kila siku unayoishi?
Sidhani kama kuna kitu hela
Ungekuwa na hela, unahisi usingekuwa unaweza kusolve matatizo yako?
ningeweza kusolve matatizo ya kila aina.
It's not the solution, ila naweza nikasema it saves time.
Basi sema
So it says time
Mimi kwa upande wangu.
yani unajua kuna there is the smart choice, afu there is the best choice. Ukiamua useme labda ujaribu kutatua tatizo lako kivyako vyako, kujipa ugumu na nini, hiyo ni the best. Hiyo ni the smart choice. Toa hela. Toa hela, kila tatizo linapotea. Hata kama yani ukiwa una hela nyingi, tuseme kwa mfano Bill Gates ana matatizo sawa, anayo matatizo. Hamna anayekataa matatizo.
Sawa sawa.
Lakini tuongee kiukweli, kati ya matatizo yake mangapi hayawezi akawa solved na hela?
Yeah.
Machache sana.
Machache sana.
That's why I said it saves time.
Yaani tatizo kama ile tatizo lake labda na mtoto wake, ile si nasikia mtoto wake alikataa kutumia hela zake. Ukitoa hilo, yani sidhani kama kuna tatizo jingine linamsumbua.
Ah, na hilo sio tatizo, ni shida, yani sio nikuelezeje.
Labda
Swala la muda tu.
Ni swala la muda kwa sababu
Swala la muda tu, hata usijali.
angemwachia tu dakika 2 pale aende akajitegemea, au ni madogo kama arudi ndani ya siku 3.
kweli kweli.
Unajua mtu ambaye kazoea akienda sehemu anatoa tu black card kila siku. Yaani mimi nikienda dukani sitoi hela, natoa tu black card. Huku black card, huku black card.
Yeah.
Siku ukija ukichukua hiyo black card yake, ukampa dola 1000 tu, ukamwambia nenda.
Hatoboi.
Ndo
Hatoboi.
Siku hizi 2 tu.
ataona maisha yalivyo magumu.
Hatoboi.
Ya pili afiki.
Ya pili anaweza asifike.
Ya pili afiki.
Maana ikashazoea, yani anatoa tu, anatoa tu.
Ila kwa maisha ya sasa tulikuwa nao kama kwa kichuo chuo hivi sasa hivi, hela mimi naona inaweza ikasolve matatizo kwa 80%. Yaani matatizo machache sana, yaani labda kugombana wewe na mzazi, kugombana wewe na ndugu, kugombana wewe na marafiki.
Hata kugombana na wazazi inakuwa solved na hela.
Ukinunulia vitenge sio?
Kwa kweli.
Niambie, mzazi gani ambaye kugombana naye leo ukasema umpelekee kesho gari ataendelea kukususia?
Au mpeleke Zanzibar.
Yupi? Au mpeleke tu vacation.
Kwanza atapokea afu utasikia usirudie tena.
Sijui au atapokea tu lakini ulinikera.
Sasa tatizo limeisha hivi.
Eh, lakini ulinikea.
Sasa ndo nini sasa? Kwa yani hata kugombana na wazazi una solve na hela.
Ya, kweli. Ila ndio hivyo, mimi kwangu mimi naweza nikasema 80% mambo machache sana yanaweza kusolve. Kwa sababu ukikaa ukiangalia vitu tunakutana navyo sisi, yaani unakaa hauna hela ya kula.
Chache. Siku hizi, yes.
Kuna labda kuna nguo umeiona unataka ununue, umeelewa?
Una hela.
Simu yako imeharibika unataka ukatengeneze, ushaelewa?
Una hela.
Eh? Labda kuna mchango umekuja labda kitu fulani, umeelewa? Yaani ni vitu ambavyo ukikaa ukiviangalia vyote vinahitaji hela.
Yeah.
Ukitaka kuprint inahitaji hela. Project either ufanye wewe au
Nahitaji fanye
Hawakufanyie
ufanyie mtu, lazima utatumia hela.
smart choice.
Unaelewa?
yaani vyovyote vile hela itatoka.
Yeah, yaani kwa kivyovyote pesa is important.
It's very important. That's why I said it saves time. Not solutions to everything, ila
It's the smartest choice.
Yeah, smartest choice.
exactly. It's the smartest choice.
Smartest choice.
Saves time kwa kweli.
Hicho ni vitu vizuri pia hata.
Sababu kutokea hapa tulipo kwenda hostel, tungekuwa tuna hela, sasa hivi tungekuwa tuna enjoy.
Gari tuna gari hapa.
Kwanza usingekuwa unakaa hostel. Hostel unaisikia tu kwa watu.
Yeah, tungekuwa tukae hostel.
Hostel ungekuwa unapasikia tu kwa watu. Mwanangu kuna hostel kule chini ipo kumbe.
Kweli.
Kweli tena.
Mtu unafika pale anakwambia hostel iko kule mwisho kabisa, kumbe ile ni hostel sio banda la ng'ombe. Unaona sasa kazi hizo hapo.
Yeah.
Yaani ukiwa na hela mambo mengi yanakuwa solved.
Yeah, kweli.
Everyday problems zako zinapotea ghafla.
Everyday problems unaondoa.
Hey,
Yeah, sure. Una minimize problem hiyo. Kila siku. Unajua hata wadada nao wanapenda kupeleka sehemu nzuri.
for sure.
Yeah, kwa unaweza siku ukatoka naye kwenda naye club, kwenda naye sehemu.
Sema sasa
Hivi ukiwa na hela kuna dada anakuchukia?
Hapana.
Anaweza kukuacha?
yupi ni tajiri?
Hawezi.
Naomba nikwambie kwamba Bill Gates na mke wake waliachana.
Sasa mke wake alikuwa na hela, wote wana hela pale.
Sasa wale wote wana hela.
Kwa hiyo kumbe ukiwa una hela
Iko hivi. Iko hivi.
Wewe nunda una hela, unakutana na nunda mwenzako ana hela, naye anamdindia mwenzake.
Iko hivi. Wewe unasikia?
Hamna.
Iko hivi. Mimi ninavyojua, kwa mimi ninavyojua, naweza nikasema mdada ambaye anaweza akaachana na mwanaume mwenye hela, wengi wao unakuta mwenyewe yuko vizuri.
Huyo amejipata huyo.
Unaelewa? Najimudu. Ndio maana unakutaga ushakuonaga zile relationship both of kids they are rich. Unaelewa? Unakuta wakisusiana wanasusiana mazima. Kwa sababu unakuta kila mmoja anajiweza. Umeshaelewa?
hiyo nzuri.
Kila mmoja anakuwa anajiweza, wanasusiana mazima. Labda akija baadaye huko wataongea tu kirafiki. Umeshaelewa? Lakini wewe angalia relationship ambayo mmoja anakuwa na kitu, yani ana hela sana kuliko mwenzake. Yule ambaye hana hela hata kama kosa sio la kwake, ataomba.
Ataomba msamaha, anakuwa chawa,
Unaelewa?
Aha.
Sometimes anaomba msamaha kabisa, yani kabisa.
Aha.
Yaani unakuta ile akikaa akiangalia, unaelewa? Ni kweli kanikosea.
lakini
Lakini nikiachana naye, Amani alikuwa ananisaidia nikasuka.
Mm. Mm.
Amani alikuwa ananisaidia hela vocha kila siku. Unaelewa?
nani alikuwa ananilisha,
Amani siku nikiwa sina hela ya kula, Amani ananipa.
ananitoa, ananipeleka nikale.
Unaelewa? Amani ananivalisha, Amani ananipeleka KFC. Mimi KFC sijai kuingia, Amani ndo kanianzisha.
Sasa achana na yeye,
Amani kanipeleka Uncles, kanipeleka sijui wapi.
imagine mpaka mtu anakupa na sadaka ukatoe kanisani,
Imagine.
mpaka na sadaka ya kutoa kanisani anakupa.
Unaona? Ukikaa ukiangalia, ndio kosa kafanya mshikaji.
Tegemea nini?
Unaelewa?
Mm.
Lakini mdada unakuta mdada anakaa anaangalia, kweli kafanya kosa na kanikosea sana. Ila huyu akinuna mazima,
Mm. Kumbe.
Mimi ndo nimekosa hapa tena.
mimi nimekosa vitu vingi.
Kumbe.
Umeelewa? Alafu imagine anaanza kutafuta relationship nyingine.
Atafuta mtu mwenye hela zaidi au
Sasa hapo
Ndio hapo sasa ile unakutana ile grace period ile, unakutana na mdada anavaa ovyo, nywele anazifumua kabisa, wengine ndo wanafikia solution ya kunyoa
yeah. So, yeah, sometimes huwa wanachanganyikiwa kabisa wadada.
I learned recently ya kwamba when a girl undergoes change au akiwa anataka new beginning anakata nywele au ananyoa.
Inawezekana ikawa kweli.
au wao kwenye
Inawezekana ikawa kweli.
kama kweli anataka new beginnings anapige para. Hapo ndo new beginning. Hizo ndo new beginning.
Katoa kila kitu.
Toa kila kitu, nyoa, kuwa para.
Katoa kila kitu.
Ukisimama kwenye jua linang'aa, hapo ndo new beginning.
Au sio?
Jua lianze kupiga kuanzia mwanzo.
Ila wadada mpaka apitie hivyo. Ise kaponda ponda sana.
Huyu ana kansa.
Ah, ndo hivyo.
Huyo ana kansa ya maisha.
Huyo kaponda ponda sana, ni kapitia mambo makubwa mengi. Ushaelewa? Ila sometimes sisi wanaume nao, ila siwezi nikajaji kwa sababu sisi wote ni wanaume.
Sisi roho mbaya. Yaani wanaume tuna roho mbaya. Huo ndio ukweli uliopo.
Ah,
Sisi tuna roho mbaya.
sio roho mbaya.
Tuongee ukweli, sisi ndio roho mbaya.
Sio roho mbaya, we're just honest. Being honest sio roho mbaya.
Wewe unadhani ukikutana na mtu ukamwambia mwanangu, mimi sina hela. Mimi sina hela. Wewe unadhani atasemaje? Una roho mbaya wewe. Oh, yaani no way, yaani sisi tuna roho mbaya. Ukutane na mtu ambaye kila siku ulikuwa unampa hela, unamtoa, unamfanyia nini, unamwambia mwanangu mimi leo sina hela. Mwanangu you are selfish. I don't sell fish man, I don't have money.
Sasa
Sasa je? Lakini ndio hivyo, tunakuwa tuna roho mbaya. Yaani vyovyote vile sisi tuna roho mbaya.
mimi sioni roho mbaya. Mimi naona tu we're just honest with ourselves. That's how we're programmed.
True to desire.
Hey, yani simple and clear.
Inabidi uwe true to your desires bwana.
Yani we're very simple. Mimi navyoona.
Ndio ukweli uliopo.
Ila ndo hivyo sasa.
Wao hawataki. Wao hawataki ukweli. Wanataka ukweli wao.
Sasa si ndo ile you see a person hajapendeza. Ila ana expect umwambie amependeza. Sasa kwani wewe mwongo? Kwani wewe mwongo? Usiwe mwongo.
Hiyo ni real example.
Ni mifano ya everything.
Hiyo ni mifano ipo, hiyo ni mifano ipo.
Hiyo mifano hivyo. Hiyo mifano hivyo.
Yani that's real example ambayo tayari ishatokea katika your past relationship, si ndio?
Hiyo kwenye maisha yake imemtokea kijana.
Ishatokea kijana.
Kijana ilimchoma mpaka ameamua aiseme.
Mimi basi kuna kitu nataka niulize.
No, no, no.
Ni jibu gani baya ambalo ushawahi kuambiwa?
You don't understand.
Ile jibu baya?
Mimi hicho tu.
Kweli? You don't understand, yani wewe ulichukuliaje yani kwamba ni baya?
Yani in a sense ya kwamba si ndio hivyo, yani for the time frame almost every day siku ziko sawa. Everything is great. Alafu for that period, for that short period, sijui siku moja siku mbili, you don't understand. You have never understood. Nikaja ku hiyo ilikuwa kabla sijajifunza. Kumbe kuna watu wanasema vitu kutokana na current emotions, they don't really mean it sometimes. Yani kwa sababu tu kipindi hicho anajisikia vibaya, anasahau yote. Ni sawasawa ya mtu anakutendea mema mengi, afu akutendea baya moja, utakumbuka ya mema yote.
Yeah, kweli.
That's how we are. Nikaja kujifunza hiyo. Ila mimi hiyo you don't understand, sijisahau mpaka leo.
Kwa hiyo ulichukuliaje baada ya kuambia hivyo?
Mimi nichukulia kama then what the hell was this? Ilikuwa useless. That's what in my mind nilikuwa nasema. Wewe inamaanisha muda wote tulikuwa tunacheza au?
Huwezi jua, playing the game of life.
You never know. Ila ndio hivyo.
Mlikuwa mnacheza ile game inaitwaje ile poly nini? Polygamy.
Really?
Ndio inavyoitwa hiyo game.
Two women, eh?
Monopoly.
Ah.
Monopoly, polygamy imetokea wapi? Monopoly. Yaani hapo mlikuwa mnacheza Monopoly.
Ehe.
Mmoja ameroll die kaenda kwenye moja. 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 Moja inakaribia kwenda moja, yaani ulikuwa unahitaji tano kukwepa kwenda jela.
Ehe.
Moja inakuingiza jela. Paa ukaroll. Dai mbili zinakupa moja moja. Jela.
Hiyo mbaya sana.
Chuma. Ndio
Mhm.
Kwa upande wako, what was
kwenye
Ondoka.
the worst thing you've ever had from a
from a girl. Ah, kumbe from a girl. Mimi nadhani from real life. Mimi nimepigwa majibu mabaya mengi sana kiukweli.
Kwani ya girls real life na pia?
Ah, hiyo sio.
Au
Hiyo kwangu mimi ni simulation hiyo.
kwamba tukiwa dogo tuna act maisha kidogo.
Mimi sijafika real life. Huko sio real life. Huko sio mimi. Mimi unanikutia nyumbani nikiwa nimevaa kiboxer na kivesti nazunguka tu kichaa.
girl? That is the real you.
Huyo ndo mimi, yaani hiyo ndo reality yangu.
Okay.
Nikiwa sijui na girl, that is not my reality.
I see.
Ah, that is not my reality. Ila mimi nimepigwa majibu mabaya mengi sana. Yaani sijui hata nichague lipi. Mengi sana. Hivi ushawahi kudate na mtu hujakutana naye hata siku moja? Mnaongea tu kwenye simu.
How do you... Yeah, siwezi kusema jibu kwa sasa.
Nilisoma naye primary. Nikaja nikapata namba yake sekondari. Nikamtext. Tukawa tuna text na text na text. Kila siku tutakutana, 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 tutakutana. Kila siku nikamwambia tunakutana, akaniambia leo mimi niko busy sijui nini. Na hiyo siku nilikuwa nimetoka, niko mlimani pale. Natembea kidogo hivi namkuta huyo hapo. Nadhani niliongea naye basi. Hiyo siku nikafuta namba, nikaweka pembeni. Yaani ananiambia mimi niko busy leo, siwezi nikatoka, niko nyumbani. Nafika mlimani yupo. Mimi nimemuona mlimani, namwangalia kabisa yule pale, yule pale namuona.
Uko hadi chini kabisa.
Kwenye simu lakini.
Kwenye simu hapo. Ndio maana nakwambia mimi nafanyaga simulation mwanangu.
Da, that's so sad.
Mimi nafanyaga simulation, yaani sio dating.
Mimi kiukweli nilikuwa namuonea huruma ila umecheka.
Hamna, yaani hiyo sio ya kunionea huruma, hiyo ya kuchekesha, hiyo inachekesha hiyo. Hali ni mbaya. Yaani after that nikasema yani kudate na mtu ambaye simuoni ni uongo. Ni uongo, ni uongo.
Ila mimi nilikuwa nataka nifanye na wewe, lakini mimi at least tulikuwa tunafanya video call.
Unaona sasa?
Lakini tulishiana kwenye simu. Hatukuona na yeye, tuligombana kwenye
Kwenye simu huko huko.
Kwenye simu.
simu.
Kisa
Kabisa.
Mimi ndo
Alafu tulikuwa tukigombana, anaenda na block. Kabisa. Tena kipindi hicho nilikuwa na namba mbili, na Halotel na Airtel. Akawa na block zote. Yaani ukipiga
hapa kikani. Sasa ndo ujinga unapoanziaga.
inatumika.
inatumika. Nikitumia simu ya mtu mwingine akisikia sauti yangu anaiblock na yeye.
Naona kazi hizo hapo.
Kwa hiyo akipoa anakuwa unblock au ilikuwa?
Mhm.
Unblock kubaya.
Hapo sasa unakuta hapo baada ya wiki mbili unakuta ananitafuta.
Ah,
Sasa last time alivyonitafuta mimi na mimi sikumjibu. Chayo nikakaa nikakaa. Siku nilienda mlimani nikakutana na rafiki yake anaitwa Esther. Esther akaniuliza, "Nancy anaendeleaje?" Ah, Nancy yupo. Yupo eh. Unaongea naye kweli? Eh, naongea naye. Umeongea naye lini mara mwisho? Kumbe wametoka jana tukukutana.
Umetoka kusema jana.
Eh.
Ndio inapokuwa.
Mimi nikamwambia, nahisi jana usiku tuliongea.
Kitu iko hapo mabomu.
Akaniambia nionyeshe simu. Nikamwambia Esther bana, mimi huwa nafutaga.
pale ambapo
Tunakwepa aibu, tunakwepa aibu.
Mimi nilikuwa nafutaga hapo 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 ikijidai kama simu inaita hivi. Esther akaniambia kweli bana, mwambie tu kama umpendi. Nikamwambia mimi tena ndo nimwambie? Eh.
Baadaye ndo akwambie wewe.
Nikamwambia sikiliza.
Unaona sasa makosa yanapoanzaga hapo.
Mimi nikamwambia mimi na yeye hatuwezi tukaendelea. Kwa hiyo tu acha tuendelee. Hiyo basi toka siku ile kiukweli sijui nilipoteza namba yake, yani sijui what happened, ila mpaka leo sijawahi kukutana naye. Yani unajua hata kwenye social media kumuona basi sijawahi kumuona kabisa hadi leo. Kwa hiyo naweza nikasema na mimi pia kitu kama hicho.
Unaona makosa yanapoanzia. Kosa sio lake lakini anaambiwa yeye ndo akamwambia.
Yeah, nikamwambia sasa kwa sababu nikamwambia. Yeah.
rubbish.
Mapenzi ya kwenye simu no no.
Mimi nilijibiwaga kwangu mimi niliona yeah. Tena ni huyo anaitwa Nancy, huyo Nancy Godfrey alinijibu. Tulikuwa tuna chat. Unajua ile unaamka, yani amka asubuhi unamtafuta mtu, mambo poa.
Penzi la enzi hizo.
Mambo poa, unaendeleaje, how are you? So hiyo enzi hizo ukiwa mdogo, ukiwa ulevu ulevu hapo una English nyingi.
Safi safi.
Mzungu wa sana.
How are you, unaendeleaje? Are you okay? Ndio maana type. Hey, mimi najiuliza. Yaani kwamba asingekuwa na type angekuwa yuko sawa. Ila ndio maana na type ndio maana yuko sawa. Nikasema da. Mimi niliamua tu kwa kimya nikalipokea lile jibu. Nikaendelea nalo tu moja kwa moja.
Unaishi nao mwanangu. Yaani hapo ndio kilichobaki.
Kwa sababu point yangu mimi enzi hizo nilikuwa nasema mimi kila mdada naye alichana lazima nikutane naye. Kwa hiyo I was hoping labda nitakutana naye.
Ukutane naye na hujawahi kukutana naye.
Ah, sija yaani katika
Mi na swali. What happens ukikutana naye alafu anataka mrudiane?
huyo Nancy hawezi.
Eh.
Kwanza alikuwa ni mzuri sana.
Alikuwa mzuri sio sana.
Sio sana. Achana nayo.
Lakini hatuna historia hiyo mpaka tufanye turudiane. Yaani unajua mpaka unarudiana na mtu, nyewe watu mmeshare vitu vingi sana.
Kumaanisha mna historia.
Yaani na historia, yaani huwezi ukaniambia tu umekaa na mtu hujai kukutana naye hata live. Kwamba mje mkutane, mmeachana kwenye simu. Mje mrudiane, wewe mwenyewe wewe labda uwe na kichaa.
Alafu anataka umrudie. Yaani utakuwa umepakawa dawa fulani hivi ambayo
Au unless labda ipitie process hii hapa ifuatayo. Labda mkutane kazini, mnafanya sehemu moja, au labda nearby. Unaelewa? Yaani labda kwa kuna kitu ambacho kinawakutanisha nyinyi mara kwa mara.
Mm.
Au like mnaanza urafiki upya.
mnaanzisha feelings upya.
Yaani urafiki unaanza moja kabisa yani. Umeshaelewa?
Ah.
Mimi nasi nikose fulani. Ah, mimi Deriki za siku nyingi. Afu kila siku unaanza kukutana.
Baba.
Mambo, unaendeleaje vizuri? Leo nimechoka, pole bana. Stories za kila siku. Stories za kila siku zinakufanya mwanzo kuwa karibu. Kuwa karibu, kuwa karibu, kuwa karibu.
Mm.
Sasa ikiwa hivyo at least hapo mnaweza mkafika mbali.
Sasa shida ni vitu kama hivyo vinatokea kwenye Korean drama tu.
Eh, kwa kweli.
Kiukweli havitokei.
Sasa the thing is,
Na unaweza kukutana naye ameolewa.
mimi ninavyoona so far, nyie wawili either mnaachana na wenzenu huko, sijui mnaita ex in good terms kiasi kwamba you can talk,
Exactly.
Yeah.
Why not?
alafu sasa una Amani Brian.
Kwa nini sasa? Kwa nini iwe vita?
Kwa nini iwe vita?
Ah, oh.
Kwa nini upigane naye?
Nikuulize swali.
Sio vita.
Mimi nataka nikuulize swali.
Eh, sawa.
Yaani I mean nataka nikuelezee hichi kitu.
Eh.
Sio ni swali sio nini. Unaelewa? Before
Yeah.
hamjaachana.
Yeah.
Hebu imagine. Ilikuwa ni mtu ambaye akikupigia unapokea haraka sana. Akikutext unajibu text haraka sana.
High speed mwanangu jamaa.
Unaelewa? Akiwa na shida yoyote. Unaelewa? Akiwa na shida yoyote ni wewe unachukua part ya mzazi.
sometimes. Umeelewa? Wewe unachukua part ya kaka sometimes. Umeelewa? Sasa kwa nini? Kwa sababu mmeachana sijui nikuelezee, yaani sijui nikuelezeje, uachane naye kwa ugomvi.
Wachane naye moja kwa moja.
Kwa nini sasa?
Kama mmeachana kwa ugomvi ambao ulitaka kuresolve haujaresolvika,
Mnaweza still you can be friends.
Hey, you can still be friends.
huo ni uongo.
Kabisa. Kabisa.
Kwa nini msiwe friends?
Mi siamini.
Kwa nini usiamini?
Yaani mnakuwaje friends na unresolved?
Kwa nini? Kwani subiri. Amemuua mzazi wako?
Sijaamua.
Umemuua mzazi wake?
Sijaamua.
Umeua chochote chake?
Kuna kitu gani kikubwa ambacho amekifanya
Hapana.
Kipi? Kipi ambacho kinakufanya usitake kuongea naye?
ambacho hakijawahi kufanyika hapa duniani?
Hamna.
Sasa kwa nini mwe in bad terms?
What the point sasa?
Yaani
Kwamba mkikutana mnapitana kama magogo.
Hata mwezi kuambiana hai.
Hai, eh?
mimi mbona naiona hii ni hypocrisy.
So hypocrisy, yani
No, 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 not hypocrisy.
Ni
you make peace with yourself.
asa mi peace with myself ni heri tu
Kumsalimia tu mtu.
Mwachane.
never meet again. Mi mara nyingi we never meet again.
Sasa.
Lakini kumbuka, milima ikutani lakini binadamu mtakutana tu.
Exactly. You still have time in this world, umeelewa?
Ipo sehemu. Hey.
Yaani kwa mfano kama kukua bado unaendelea kukua.
Yeah.
Kuna stage itafika ya kazi, kuna stage itafika watu wanataka labda uingie labda katika uongozi labda kwenye nini, yaani sehemu tofauti tofauti, umeelewa? Sasa unaweza kukutana mwamba yuko hapo.
Na yeye afya yuko pale hapo.
Mnyama ndo huwa hapo.
Ushaona? Kwa hiyo sasa kwanza kwa nini umnunie?
Hey, huwezi ukamnunia milele. Kwa nini umnunie?
Mimi mwenzako sometimes mimi ex zangu wote namba zao ninazo.
Kama
Kasoro huyo Nancy.
Nancy ilipotea namba yake kitambo.
Ah, of course huyo ilibidi ipotee.
Ilibidi ipotee katika mazingira ya tatanishi.
That's why I'm back.
Mimi sometimes nakwambia ukweli hichi kitu. Sometimes nakuta nikiwa hivi tu nimekaa. Na nataka kupigia gari. Serious.
Ah.
Tunaongea. Tena I remember one of my ex niliongea naye last week, eh? Yeah. Last week niliongea naye. Tena paka mwenyewe akaniambia, yaani leo nimeshangaa. Umenipigia. Nikamwambia kwani vibaya? Akaniambia hamna, nakuonaga tu status.
I say.
Umeona? Kwa hiyo mimi mpaka leo, mpaka naona status zao. Umeona?
I say, safi sana.
Umeshaelewa kwamba tayari, yani sio kwamba hili jambo nimelichukua. Alafu sasa kitu kingine, kuna one of my girlfriend wa zamani. Unaelewa? Tulidate tena tulipendana sana. Sana sana, tulipendana mno.
Walipendana.
Yeah, na tulifanya vitu. Yeah. Tuliachana in good terms kabisa.
Ah, sasa hapo unyama.
Umeelewa? Nataka nikueleze sasa. Tuliachana in good terms. In good terms kwake yeye, sio kwangu mimi.
Oh.
Yaani kwake yeye aliona this is a good terms. Umeelewa? Sababu yeye alipata chuo Dodoma. Mimi nikapata chuo huko. Umeelewa? Kwa like akasema ya distance itakuwa uongo.
Distance.
Ni uongo ya.
Umeshaelewa? Hatuwezi tukakutana. Wewe unakaa Dar, mimi nakaa Dodoma. Wewe mwanaume, mimi mwanamke, sometimes nini, mahitaji ni mengi.
Watu tuna mahitaji.
Of course mimi kipindi hicho nilikuwa nimemkubali. Kwa hiyo unakuta ile da niko nawaza. Yaani inakuwaje, yaani inakuwaje mbona ghafla hivi? Au sikute tayari kashapata. Kwa like hii ndio inakuwa kama sababu sasa ya kugongelea msumari. Ila mimi ilibidi nikubali, lakini mpaka nimekuja kuzoea niko semester ya pili tu mwaka wa kwanza.
Time imeenda. Mwaka wa kwanza.
Ushaona? Tena hapo kwa sababu nilikuwa nishapata rafiki mwingine. Unaelewa? Kwa nikaanza kuzoea. Yaani kile nakumbuka nilikuwa hata simtafuti kabisa. Yaani nitafuti kabisa. Tukaja kutafutana mwaka wa pili. Sasa hivi yani unajua ni marafiki kabisa wa karibu. Yaani mimi na yeye sasa hivi ni marafiki wa karibu. Yaani each and everything tunaongea.
Katika chapati na mtoto kabisa.
Hajapata bado.
Bado amebahatika.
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 Bado. Miss girlfriend nilimwacha akapata mtoto. Ah, sina. Mimi sina. Mimi sina, mimi bado. Bado.
Alafu na mimi ambaye sijui.
Ah, sasa wewe kwa sababu si unawapotezea moja kwa moja.
Lazima.
Sio lazima. Wewe ni maamuzi yako ndio umeamua kufanya hivyo.
Ni maamuzi yako, wewe umeamua kupotelea.
Ndo, I guess that's how I make peace.
Da.
Kwamba unashindwa kuongea naye.
No, sina disappear kabisa, yani anioni tena.
Sasa huyu unaonana naye
Hivi kwa mfano sasa unaingia kwenye lift uko na girlfriend wako.
ikaharibika.
Hamna, ikafunguka
Akaja. Akaja.
wakaingia ma ex wako wawili.
Watu wanaanza amani jamani.
Kwa situation kama hiyo nimeshajiandaa.
Tupatie mawaidha na sisi tujue tutafanyaje.
Nimeshajiandaa.
Umejiandaa vipi?
Hiyo situation, I'll just be honest.
With what?
Tawasalimia wote wawili, tamwambia girlfriend yako, huyu ni ex wangu kipindi hiki, huyu ni ex wangu kipindi hiki. I'll just be honest.
Kabisa.
Kabisa. Hiyo ni heri huyu akasirike, huyu client akasirike, ila nimemwambia ukweli.
Jamaa una moyo.
Yaani hiyo scenario nimeshajipanga. You know, mi sina disappear. They never see me again.
Yeah.
Ila the day we meet, I'm pretty sure it's gonna be something like that. Kwa hiyo nimejiandaa. I am ready.
Kabisa.
Naomba tu Mungu isiwe day.
Unajua iko hivi, ukijiandaa situation inakuja tofauti.
That's the beauty of life. Mi ndo napenda sasa hivi.
Exactly.
Hiyo ndo beauty of life.
Sije tu kalia.
Ah, kwa kweli.
Of course kweli, sio ukaanza.
Yaani maumivu asije akakupata wewe.
Yeah, kweli kabisa.
Ah, good.
Maana yaani possibility ya wewe kuumia ni kubwa sana.
Sometimes maumivu yanakupata wewe. Anyway, ila
I'll figure it out. Me, at this point, I think hamna kitu ambacho nashinda. I guess I will learn how to make, yani, niwe at peace with the past tense.
okay, imagine una date sasa hivi, si ndio? Kila mmoja pana date au kuna mtu ana date?
Mimi si date.
Ah,
Simulation.
Mimi simulation mwanangu, mimi niko simulation.
se
Mimi mpaka leo nacheza VR mwanangu. VR kila siku.
Let me see.
basi tuassume
Unakuwa una date kitanda na TV.
tufanye kila mmoja ana girlfriend yake.
Imaginary wangu sawa, twende kazi.
Yeah, imagine basi yule ule enzi hizo uliachana naye ukapendana naye sana.
Twende kazi. Hakuna kama huyo. Lakini tuendelee.
Yeah, sikia. Halafu yani the place ambayo una the girl, yani your girlfriend unakutana naye nyumbani. Unaelewa? Like yeah, anakuja tu kukusalimia labda gate. Like you have your own place, anakuwa anakuja tu labda weekend anakusalimia, si ndio? Then unapoenda labda kusoma, yani sehemu chuo unaposoma, yani ukakutana na mdada mzuri, mkajenga tu urafiki wa kawaida. Umeshaelewa? Mkajenga urafiki wa kawaida. Huo urafiki wenu ukawa mzuri sana. Yaani
Just friends.
Ni just friends.
mimi sijui ila kwa hiyo hapo wewe mwenyewe ndo uta analyze.
Best friends.
Unaelewa? Urafiki wenu ukawa mzuri. Ikafika siku akakwambia nitumie timetable yako na mimi nitumie timetable yako. A friend, not your girlfriend. Uko girlfriend wako unaongea naye kabisa, uko naye kabisa.
Una girlfriend eh?
Unaelewa, na unampenda fresh. Ila those unajua sometimes unaweza kugombana na girlfriend wako, lakini ni kugombana kule kawaida tu.
Kawaida.
Sasa this girl ikafika hiyo stage kwamba timetable akakutumia ya kwako ya chuo, na yeye akakutumia ya kwake. Ukamuuliza akamwambia nataka tu niwe najua your timetable. Na okay, kwa ukapata ya kwake, kwa like ukawa unajua oh, schedule yake iko hivi, na yeye akajua schedule yako. Then question comes, akakuuliza sasa, yani the way mnavyoendelea kuchat, the way unajua sometimes mtu anaanza kujua tu kwamba huyu ameanza kunipenda, sio?
Yeah, of course.
Like anaanza kuwa na crush na wewe, si ndio? Sasa akakuuliza, are you in a relationship? What will you say?
Ndio.
Na ukikaa ukimwangalia this girl, she's beautiful.
Afu ya girlfriend.
Ah, mimi nimesema tu she's beautiful.
Ya girlfriend
Your girlfriend wewe mwenyewe ndo eh, ah.
ndo kinaazikiwe.
Sasa unajua nini? Unajua inakuwa ni vigumu kutofauti. Ila inaweza
Sasa hiyo yako inakuwa ni kama ile girl anakuja anakwambia nini? Ni swali gani ile anakwambia?
Would you rather?
Would you rather, zile would you rather zao zile. Alafu anakwambia
would you rather be with this one or
oh, a beautiful, would you rather have a beautiful girl or would you rather would you have a beautiful girl au unipe mimi 1 million? Wewe utachagua.
What does she mean by a beautiful girl?
Yaani choose between,
Beautiful girl na 1 million. 1 million dollar.
yaani sijui ni dola, sijui ni leo.
Mimi natapana dola.
Yaani hata kama ingekuwa shilingi. Hata kama ingekuwa shilingi.
Bro.
Alafu ndo pale wanakwambia, alafu pale ndo wanakwambia kwa nini usinge choose?
Unatumia akili kwa nini sasa? Si unachukua the million dollar?
Usingesema na choose na kuchoose wewe kwa sababu you are the most beautiful girl in my life.
Wewe shindwa.
Hell no.
Shindwa. Unachukua the million dollar kwa sababu itakuja kuwasaidia wote wawili. Au? It's just common sense.
Au zile umeona zile like a girl anaulizwa, a boy anaulizwa na shilingi ngapi kwenye the account, alafu the girl anaulizwa anataja a large amount kuliko the boy. Lakini juzi kati anamwomba the boy ampeleke a very expensive dinner. Ndo wale afu
Ndo hela za wasichana za wasichana, hela za wanaume kwa wote.
Gold digger. Za wote.
Anaanza kusema eti nilipewa hela hii kwa ajili ya chuo. Fuck you.
Ila mimi tutachanga.
Lazima mwachane mwanangu.
Tutachanga.
Good.
Sio kuchanga, mnaachana, mimi ninamuacha. Huwezi ukawa serious. Yaani mimi nakutoa dina, ninamaliza hela zangu kwenye akaunti yangu nina shilingi 500. Sawa ni dola 500, lakini wewe una dola 85,000. Does that make sense?
Mimi uzuri sina roho mbaya kiasi hicho. Kwangu mimi nitaambia tuchange.
Mchangani.
Change hela. Namwambia kabisa ni like unataka twende wapi? Ah, labda twende KFC. Tukale nini?
Kwani ulikuwa unajua kwamba akaunti yake ina hii?
Ah, sasa si ndio ukijua unamuuliza.
Ah, umwache kwa hiyo.
Eh?
Unaendelea naye. Ah, una moyo.
Ah, sasa si unaangalia, unasikia?
Eh.
Unakuwa kama Michael Scofield. Unatafuta namna ya kula hela zake.
Ah.
Safi sana.
Namna ya kininja zaidi.
Safi sana.
Exactly. Unatafuta mbinu. Sikashakula zako, ndio unatafuta namna ya kula za kwake.
Eh. Hiyo nayo ni.
Lakini mimi nawaambia ukweli. Girlfriend kama anataka kwenda expensive place, mwambie mchange. Kama kweli yuko willing ya kwenda. Yaani unajua kama mtu kweli anakupenda na yuko willing kwenda hiyo sehemu na wewe, atakubali mchange. Basi hata kama asipoweza kuchanga nusu, basi bwana aseme bwana mimi nalipia usafiri.
Nauli yake.
Nauli. Aseme tu nauli. Hata mkipanda hata daladala tu mkipanda haina shida.
Bo.
Ila kwanza kama mnaenda expensive place hawezi mkapanda daladala kwa sababu mtakuwa mmependeza sana.
Mtapanda boat.
Lazima tutachukua boat. Ushanielewa?
Ajitolea hata kuilipia.
Mtaanza na bodaboda, mtafika sehemu mta request mtashuka boat, si ndio? Kwa akishindwa kulipia hata hicho kitu,
Haya, sasa turudi kwenye swali lako.
hapo kuna shida.
Turudi kwenye swali lako.
Sasa utamkubalia kwanza huyo dada
Tutachagua nani? Kubalia huyo dada au nini?
kwamba hiyo relationship.
Wanasemaga mwanaume anafikiria vizuri after nini? After having sex. Ile post nut clarity. Unaelewa? Ile inaitwa post nut clarity. Ukitaka kujua mwanaume ana akili, mfuate baada ya post nut clarity. Yaani akianza akili yake ikianza, the clouds in his head zikianza kuclear baada ya kunut. Nini nini? Utapata majibu mazuri sana sana. Pale ndo mwanaume anakuwa na akili zinafanya kazi spidi 150 yani. Pata majibu ya kila aina. Hiyo ndio post nut clarity.
Amani
A girl ni mzuri, sawa? Kumbuka a girl ni mzuri. Ila kumbuka kwenye
nzuri sana
Sasa ndio sasa
ile sentence ulisema unampenda. Unampenda your girlfriend.
mpaka nakwambia kuhusu post nut clarity. Nadhani utakuwa umefanya nini mpaka hapo?
Huwezi kumchagua girl mzuri wakati unampenda your girl. Kumbuka post nut clarity.
Ndio.
Hapo ina determine vitu vingi kama unaendelea na huyu au una move.
Sawa. Au unaendelea na
Kwa hiyo kama mimi nasema kwa normal sasa. Ulisema unampenda. Ukasema uko tu na your girlfriend, obvious. Ukishasema kuna a beautiful girl, afu kuna a girlfriend. You obviously go for a beautiful.
you must have.
Lakini ulisema unampenda. So most likely I'll stay with the girl.
kabisa.
Alafu mimi mwanangu mimi loyalty sijui ndo inanisumbua ila ndio hivyo.
Lakini ndio kama kina wenzetu Azikiwe wale, hapana, tutamchagua tu mdada mzuri.
Kwa like the first text aliyokuambia, are you in a relationship? Hapo utamjibu kwamba I am.
Yes.
Yes.
Hiyo yes, alafu chini and a girlfriend.
Out to yes.
Mimi nitaandika yes but there are circumstances.
Point blank. Another level.
1-0.
Uko another level.
Oya, ukitoka, yani ukitoka mechi lazima ushinde.
Ndugu yangu, sasa wewe unatakaje ulose moja kwa moja hivi?
Huwezi
I'll lose.
Hapo utalose, trust me.
yani huwezi kukubali ukaluza au kutoka. Yaani
Ukisema you have a girlfriend, umelose.
umelose tayari. Yaani hapo huna chance tena.
Kama mdada yuko serious, alikuwa labda anahitaji, anataka labda chance yoyote, chance inakuwa ndogo.
Huna chance tena mpaka hapo.
Trust me.
Umesema kama ana hitaji ni need. When a girl is in need. Naomba nikwambie hata ukiwa na, naomba nimalize, hata ukiwa na girlfriend, if a girl is in need,
Yaani huyo sikia sasa. We don't care about the girlfriend.
the girl atakusaka.
Utapatikana tu.
Atakusaka. Anajua you have a girlfriend, ila atakusaka. If the girl is in need, hata ukimwambia yes, point blank. Ndio utajua nguvu ya wanawake.
Utapatikana.
Mimi nakwambia from experience, unacheza nini?
Mimi bwana, kwanza naomba nichukue toilet break.
Amina, amina.
Alafu narudi.
Wewe ungesemaje?
Mimi ningekwambia I'm in situationship, but not relationship. Kwamba like my relationship is not that good enough. Ili kumpa at least chance. Serious, kwa sababu gani nikwambie?
Enough.
Iko hivi. Iko hivi. Relationship nyingi is not permanent for time like this. At age at this is not permanent.
Yeah. Yeah. You're right.
Most of them, yeah. At least ukiwa na 27. Ukiwa na 27 and your girlfriend maybe she's 20 or 21, 22. Unaelewa?
21 wanasumbua akili, ila tuendelee.
Yeah, yani mimi nimesemea kwa sababu gani? Nimesemea gap la age. Nikimaanisha gap, heshima at least inakuwa.
Inakuwepo, yeah.
Unaelewa? Lakini mkiwa mnafuatana hivi, kuna siku kila mmoja atamwambia mwenzake.
Iko hivyo.
Yeah, kuna siku mmoja atamwambia mwenzake, kwanza Amani mbona yuko hivi? Mbona mwenyewe jao, ushaelewa? Alafu kugombana mwezi mkacha kugombana. Lazima mtagombana mara kwa mara kwa sababu mnakaribiana. Unaelewa? Lakini ukiwa umemzidi, kuna ile sometimes msichana anasema, ngoja tu nimsikilizie atasemaje. Yaani anakuta boyfriend yake ndo kakosea. Yeye anakuta anakuja kulalamika kwa mshikaji, kwa labda kwa rafiki yake. Yeye mwisho wa siku anasema, ngoja nimsikilizie. Unajua yeye anafanya hivyo kwa sababu anamheshimu pia. Umeshaelewa? Kwa hiyo at the time at this relationship is not permanent. Unaelewa? Kwa hiyo like it's better to allow multiple chances. Unaelewa? It's better to allow multiple chances. Lakini angalia pia girlfriend wako. Kwa sababu unaweza uka allow multiple chances at the same time. Unaelewa? Girlfriend wako ni mtu anaye, yani sio kuelewa.
Yuko really, yuko deep.
Yeah, yuko really in love with you. Hapo utakosea sana. Ila ukimwona na yeye,
Life hivyo nzuri kinoma.
ningetamani niwaelezee kitu lakini that's too personal. Hiyo nitaelezea off record, off the record.
Na muda unaenda sasa.
Yeah.
Bwana Derick, thank you for your time.
Thank you.
We enjoyed your conversation. I personally nimejifunza vitu vingi, including making peace with my past tense.
Yes.
It's a past test.
Nimejifunza vitu vingi sana. So, that being said,
It's time.
where can we find you? Derick, Mr. Wise. We'll put his Instagram
Instagram on the link.
Instagram, yeah, at Mr.
on the link.
Wise.
Yeah. So, thank you for your time. It's been your host, Amani Brian, From Anything to Everything.
Thank you for listening. Norbert, with our guest.
Derick Marco and our tech guy, Daudi Machimu.
Shout outs to him,
And also we have Brother Paul here.
Paul the Poet.
Paul the Boy is here.
As you know him from previous episodes.
Yeah. Thank you for listening.
Yeah.
Bye-bye.
Bye.